Habarini za wakati huu wadau wangu, leo nataka niseme na wanaume ambao wanatafuta watoto. Ndugu zanguni wanaume mnaotafuta watoto, fahamuni ya kwamba tatizo linaweza likawa lipo kwako wewe mwanaume na sio kwa mwanamke wako. Nimehudumia zaidi ya wanaume 2000 toka nimeanza kufanya hizi shughuli, na wanaume wengi sana pia wamekutwa wana matatizo. Wengine hawana mbegu hata moja, wengine mbegu ziko pungufu, ziko chache, wengine mbegu zina maumbile ambayo sio sahihi, nyingine zina vichwa viwili, zingine hazina mkia, zingine zina mikia mifupi, na wengine unakuta mbegu zipo lakini hazitembei. Sasa ndugu zangu wanaume, ondoeni dhana ya kwamba ukikojoa manii shahawa nyingi maana yake wewe unaweza ukampa mwanamke mimba. Hapana. Ondoa dhana ya kuamini ukishakojoa maziwa mengi basi wewe uko fiti. La hasha. Ili kujua kama unaweza ukapata mtoto, ili ujue kama una mbegu au hauna mbegu, ili ujue kama mbegu zako zinatembea au hazitembei, basi nenda hospitali, pima shahawa zako ili ujue una mbegu au hauna mbegu, ujue mbegu zako zinakimbia au hazikimbii, mbegu zako zina maumbile, zina shepu nzuri au la. Wanafamilia wengi sana wamekuwa wakiwatuhumu wanawake wakiwa wanafanyiwa mavipimo mengi sana ya gharama kubwa sana, wakidhani kwamba mwanamke ndo mwenye tatizo, kumbe ni mwanaume ndo mwenye tatizo. Kwa hiyo ni shauri ni waase, kila mwenye tatizo la kupata mtoto asimtume mwanamke peke yake kwenda kufanya vipimo. Nenda wewe mwanaume na mkeo kwenye vipimo. Mkeo atachunguzwa na wewe utaangaliwa kama una mbegu, kwa sababu kama hauna mbegu ni habari nyingine. Kama mbegu hazitembei ni habari nyingine, kama mbegu ni chache ni habari nyingine, na utapewa ushauri kutokana na majibu yako. Ndugu zangu wanaume, manii shahawa nyingi, unaweza ukawa na shahawa kisado, lakini hakina mbegu hata moja, huwezi ukampa mwanamke mimba. Acheni kuwanyosha kidole cha ugumba cha utasa wanawake, ili hali we mwanaume hujapima. Pima sasa mwanaume kabla ya kuongea.